Kama unafuatilia maneno mengi yanasemwa kuhusiana na uvuvi Mwanza. Tunajua watu wa Mwanza, moja kati ya kipato chao kikubwa kinapatikana kupitia Ziwa Victoria. Watu wanavua samaki, wanauza, wanapata pesa, ndio pesa hizo wanazitumia kujenga manyumba na kufanya vitu vingine tofauti tofauti vya kimaendeleo katika maisha ya hapa Mwanza. Utuelezee ni kwa namna gani serikali ya awamu ya sita imewagusa wavuvi wa eneo hili.
Asante sana. Kwa majina naitwa Elasto Lamek Balosha, ni mwenyekiti wa chama cha ushirika wa samaki Mwaloni, pia ni mwenyekiti wa umoja wa wavuvi wa samaki kwa njia ya vizimba ambao tumepata msaada kutoka kwa Rais wa awamu ya sita Dr.
Ndio. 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 Ndio.
Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Na hapa tulipo ni Igalagala, tumeunda umoja unaitwa Ilemela Victoria Fish Caging, na ni muunganiko wa vyama pamoja na vikundi vya vijana.
Ndio.
Mama Samia amegusa vyama vya ushirika na amegusa vikundi vya vijana.
Okay. No.
Tuna vikundi hapa 6 na tuna vyama 5, vyama vya ushirika ambavyo vinatoka wilaya ya Ilemela.
Vyama vya ushirika. Unaposema Rais Samia amegusa vijana, amegusa watu wa uvuvi. Kwa mfano kwenye uvuvi amewagusa kwenye nini?
No, kwenye uvuvi ametupa keji, kila chama kimepata keji 4.
Keji. Keji ni nini?
Keji 4.
Zile za
Keji ni vizimba au kwa wakati mwingine tunasema ni bwawa ambao tunatengeneza ndani ya ziwa kwenye asili yake kwa ajili ya kufugia samaki.
kwa ajili ya nini? Okay. Kwa samaki sasa hivi hauna haja ya kwenda kuvua na boti mbali, unawafugia ndani ya Ziwa Victoria kwa kutumia hizo keji.
Hiyo ni sawa, na niseme tu kwamba kutokana na hali ya jiografia jinsi ilivyo, samaki walikuwa ni wa shida, lakini kupitia mradi huu imewezekana sasa kupata samaki kwa wingi.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya biashara, tunaajiri watu na tunakaa kwa pamoja na watu na samaki ni chakula ambacho kinatakiwa kila mwanadamu.
Okay.
Lakini kwa kupitia uvuvi huu nafikiri lengo ya serikali itawafikia watu kuweza kupata samaki.
Yeah. Okay. Kitu cha pili ambacho Mama Samia amefanya kwenye vikundi, lakini pia kwenye upande wa uvuvi.
Mimi niseme tu amegusa vyama, ameongeza pato la vyama na namna kufanya na vijana vile vile.
Okay.
Kuna vijana ambao wametoka shule kwa na ajira, wamepata vizimba na umeenda mradi vizuri.
Okay. Okay. Oh.
Mimi nishukuru tu serikali ya awamu ya sita pamoja na waziri wa uvuvi na mifugo ambao wameweza kulithibitisha hili. Kama mnavyoona upande wa ziwa hapa, hivyo ni vizimba. Hapa tuna vizimba kutokana na 56.
Viko vingapi vile vizimba? Viko 56 na vyote ni mkono wa Dr.
56.
Samia Suluhu Hassan.
Ya hakika ni mkono wa mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ametuwezesha ili kutuinua kiuchumi.
Okay. Okay.
Na kwa ujumla sisi kama wakazi wa Mwanza tunategemea sana ziwa, na hali imekuwa ni ngumu, samaki wao hawapatikani na nini, lakini kwa kupitia mradi huu nafikiri tunaweza tukatoka, vyama vitatoka na hata vikundi watatoka.
Wow. Ndio. Kiwa hapa kijiji cha Igalagala,
Ndio. La Ilemela.
wilaya ya Ilemela, Mwanza, tumefika hapa kukutana na vikundi mbalimbali na viongozi wao wako hapa mbele wakidhihirisha namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan aliwashika mkono na kuwasaidia kupata mikopo ya bila riba, mikopo ambayo imewafanya wapate mitaji ya kuweza kufuga samaki kisasa kwa kutumia vizimba ambavyo vinaonekana nyuma yetu hapo. Wao kwa pamoja wanasema katika uvuvi wa kisasa Dr. Samia Suluhu Hassan hana deni.
Hana deni.
Semeni wote kwa pamoja, mama hana deni.
Hana deni, hana deni.
Mama hana deni.
Mama hana deni.